Hello watu wangu wa nguvu, habari geni zimeweza kuchipuka kuhusu Dishon Mirugi. Ukikumbuka vyema kabisa, Dishon Mirugi aliweza kukamatwa na uchunguzi ukaweza kufanywa zaidi juu yake. Ni baada ya mwanadada anayefahamika kama Elizabeth Kithigi ambaye alikuwa pasta aliweza kufia katika jumba la Dishon Mirugi, na kulingana na ripoti ambayo iliweza kupeanwa na Dishon Mirugi ni kwamba aliweza kujinyonga akitumia wardrobe yake ya nyumba na kutumia bedsheet ndiposa akaweza kuiaga dunia. Na baada ya kuiaga dunia, Dishon Mirugi aliweza kuonekana na mwili wake akizunguka zunguka akiwa jaribu kumpeleka hospitalini all day, na hili jambo liliweza kuleta kizungumkuti katika Wakenya na wakaweza kukashifu hili jambo lake. Na ukikumbuka vyema kifo cha Elizabeth kiliweza kuongeza idadi ya watu ambao wameweza kufa na kusemekana ni kwamba ni commit suicide katika Kasarani constituency. Hii ni baada ya kifo chake aliweza kutiwa mbaroni na uchunguzi mwafaka ukaweza kuanzishwa. Na habari zinazotufikia hivi punde ni kwamba Dishon Mirugi aliweza kuachiliwa, na hii iliweza kuthibitishwa na post fulani aliyoiweka katika ukurasa wake wa Facebook, na akasema hivi: "Welcome to Power Packed Sunday Service with Pastor Mirugi Dishon from 10 a.m. April 16, 2023. The angel said to the women, 'Do not be afraid, for I know that you are looking for Jesus who was crucified. Is not here. He has been risen.' Flying his church inaitwa Flying Eagles International Ministry ambayo inapatikana pale Juja Town. Baada ya kumake posta, Wakenya waliweza kupatwa na mixed reaction na wakaweza kukera kwamba mbona huyu jamaa ako huru. Wengi wakasema kana kwamba inaonekana Kenya ina wenyewe wenye hela. Kama kuna huyu anaitwa Shiro Mwaura aliweza kucomment na kusema nikio itagithie kanitha ngũrũnga cia tunyani na rogani. Na kuna huyu David Karugi alisema he use power over darkness, just asking people wake up, prepare and dress themselves heading to church. Surely mtu kama huyu awachane na kanisa yake kabisa. Spirit of discernment hakuna kabisa. Now the spirit you are following. Lilian Nkagua Wangesha, nampenda sana, mbarikiwe sana. Kenya is for few individuals. Oh, ni ũru mũno ta imagine mũtumia icio ma arĩ imani in power packed ya nakũ ona angĩkorwo njĩra ya muoyo-inĩ ĩtũrĩkanĩre gwake niĩ ndĩkuo njikare niĩ caitani. Hizo ndio some of the few za comments ambazo ziko pale, lakini kuna more comments ambazo za Wakenya wako very furious about this guy walking free bila kuhukumiwa and now ako ana enjoy his freedom hapa nje.